Akizindua kampeni hizo kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Abdallah Juma Mabodi hapa katika kiwanja cha mpira Pandani amesema CCM ina kila sababu ya kushinda katika uchaguzi huo mdogo wa jimbo la Pandani kutokana na utekelezaji wake wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ina maslahi makubwa kwa wananchi kuwaletea maendeleo yao.
Sera zinazotekelezeka, na kwa sababu tunajivuna tunakwenda kifua mbele kwa kuwa CCM inaahidi na inatenda. Ukiacha ahadi zilizotolewa, CCM imetengeneza ilani yake nzuri sana ambayo inatekelezeka, ilani ambayo inaongozwa na dira, ilani ambayo inaongozwa na miongozo na ilani ambayo inaongozwa na sera zinazotekelezeka. CCM oye! Hilo ni jambo la mwanzo tosha la kusema kwa nini Chama cha Mapinduzi kishinde Pandani.
Hamza Hassan Juma ni mnadhimu mkuu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na mwakilishi wa jimbo la Shauri Moyo Unguja, akawasihi wananchi wa Pandani kumchagua mgombea huyo wa CCM ili aweze kutetea changamoto zao.
Mohamed Juma kiti chake tumesha kitayarisha pale kwenye ukumbi wa Baraza la Wawakilishi. Nawaomba sana wananchi wanachama wa jimbo letu la Pandani, kama mtatuletea ndugu Mohamed Juma ndani ya Baraza la Wawakilishi, basi kuna kitu kiko ndani ya boksi mnatudai.
Naye mwenyekiti wa CCM jimbo la Pandani Siasa Hamisi Malik, bila kupepesa maneno, akizungumza kwa niaba ya wananchi wa jimbo hilo, akaahidi kuwa watahakikisha hawafanyi makosa, watamchagua mgombea huyo wa CCM Mohamed Juma na kumpeleka barazani.
Tunatambua kwamba kwa kipindi hichi hatuna mbunge wa CCM, hatuna mwakilishi wa CCM, wala hatuna mtu yoyote ambaye anatoka jimbo la Pandani ambaye tunaweza tukasema twajivunia kwake. Kwa maana hiyo sasa tutafanya juu chini kuhakikisha kwamba tarehe 28 tunamleta ndugu yetu Mohamed Juma kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Hatuna nyimbo nyingine, hatuna sura nyingine, tunayoisoma usiku na mchana ni hiyo, na tunakuhakikishia atarudi kwenye Baraza la Wawakilishi.
Ripoti kutoka hapa kisiwani Pemba,